Karibu sana, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kututembelea, basi unaweza kusubscribe na ukagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata nondo hizi kila wakati tunapoziweka hewani. Brother, karibu sana, na imekuwa ni muda mrefu sana hatujazungumza kwenye kiti cha Golden Age Television.
Asante sana.
Unawaambia nini wale ambao walitazama video ya mwisho na wakafanikiwa kuchukua hatua kutokana na kile ulichokizungumza?
Nawashukuru kwanza kwa kuitazama, na kama kuna kitu ambacho walijifunza kupitia kile nilichokizungumza, basi ni jambo jema sana ambalo linaweza likasaidia hata uchumi wa vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Tupo na swali leo hapa ambalo tungependa ulifafanue na kwa faida ya mtazamaji. Je, mahusiano yanachangia kiasi gani kumfelisha kijana ama mtu yeyote ambaye amefocus huko?
Mahusiano yanachangia kwa kiasi kikubwa sana, ukizingatia vijana wengi wanaendekeza mihemko badala ya kuangalia ndoto zao ni zipi. Kwa hiyo mahusiano ni chachu kubwa sana ya kumrudisha kijana nyuma. Yeah.
Ni maeneo yapi hasa kwenye mahusiano ama makosa yapi hasa ambayo kijana anayafanya kwenye mahusiano yanayopelekea kufeli kwake?
Vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano bila kuzingatia kwanza ndoto zao. Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano, ujue mahusiano ni taasisi ambayo yani ni taasisi ambayo Mungu ameiweka kabisa kwamba inahitaji muda na inahitaji kutuliza akili na kujipanga ipasavyo. Sasa vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano bila kujua kwamba hiyo taasisi wanaoingia inaweza ikakurudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni taasisi ambayo inahitaji utulivu wa akili na utulivu wa kila kitu ambacho kinakuhusu wewe. Yeah.
Kwa hiyo kabla pengine mtu hajaingia kwenye mahusiano, ni vitu gani hasa ama maswali gani hasa anatakiwa awe na uhakika nayo ambayo atamfanya awe kwenye mahusiano ya amani kabisa?
Kitu cha kwanza kama kijana ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano, kwanza anatakiwa ajitambue yeye ni nani na anatakiwa kufanya nini. Cha kwanza lazima ajue anapoingia kwenye mahusiano, anaingia kwenye mahusiano sio ya aina moja, kwa sababu kijana unapoingia kwenye mahusiano unakuwa na mahusiano ya aina tatu. Mahusiano mojawapo ya kwanza ni wewe na mwenza wako, na mahusiano ya pili ni ya familia ya unakwenda kuoa, na mahusiano pia ya tatu ni familia yako mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa kama kijana lazima ulitafakari hilo kwa kina zaidi, alafu ndio uingie kwenye mahusiano, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye mahusiano kwa kujua kwamba wanaingia katika mahusiano ya watu wawili, lakini wasitambue kwamba unapoingia kwenye mfumo wa mahusiano unaenda kwenye taasisi kubwa ambayo inahusisha jamii na vitu vingine. Kwa hiyo mahusiano sio kitu tu cha kuingia kabla hujajifikiria kwamba uko katika hali gani na umejipanga vipi, kwa sababu mahusiano kama nilivyosema ni taasisi ambayo inajumuisha watu wote wanaokuzunguka na wa karibu yako. Kwa hiyo mahusiano sio ya watu wawili, na ukizingatia vijana wengi wamefeli hata kwenye mahusiano kwa sababu wamekuwa wameingia katika taswira ya aina moja, kwamba wanaingia wakijua kwamba watakuwa wawili, halafu wanapokutana sasa na mambo mengine yameingiliana, kwa mfano kama jamii na ndugu na vitu kama hivyo, wanajikuta tayari malengo yao na matarajio yao yamekuwa tofauti. Kwa hiyo ndio maana unakuta kama umeshaingia kwenye mahusiano ya kufikiria mahusiano ya aina moja, unajikuta tayari umesharudi nyuma kwa sababu matarajio yako yamekuwa tofauti na vile ulivyotarajia. Yeah.
Kama kijana ambaye umetutangulia na ambaye tunakutazama kutoka mwanzo na tunajua kwamba umefanikiwa kuvuka ile eneo salama, sasa hivi uko na familia yako unaishi bila shida. Ni vitu gani hasa ambavyo ukimtazama kijana wa sasa akiwa kwenye mahusiano unaona kabisa ni maigizo na pengine akifanikiwa kuoa ama kuolewa havitakuwa namna vilivyo sasa?
Moja ya vitu ambavyo huwa nikitazama vijana wenzangu wanaingia kwenye mahusiano bila kufikiria. Cha kwanza ni kwamba vijana wengi wanapoingia kwenye mahusiano huwa hawajui kwamba mahusiano, unapoingia kwenye mahusiano lazima umeshatimiza baadhi ya malengo fulani ambayo yatakufanya uwe na amani kwenye hayo mahusiano. Ya moja kitu ambacho ni cha muhimu sana unapoingia kwenye mahusiano, unatakiwa kwanza uhakikishe uchumi wako uko vizuri, ukizingatia na hali tulionao sasa hivi ya kiuchumi. Na sasa hivi kuna kitu kimoja ambacho kimetrend sana kwenye maisha ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo mahusiano lazima ujue nguzo ya mahusiano ni nini. Ukishaijua hiyo kitu itakusaidia sana kudumu kwenye mahusiano na kupata amani.
Hem, tuambie nguzo ya mahusiano ni nini hapo?
Nguzo ya mahusiano cha kwanza ni uchumi. Kwa sababu uchumi ndio utakao kusaidia mahusiano kusimama vizuri. Yaani mtu asikudanganye na wala asikutie moyo, kwa sababu bila uchumi mahusiano hayawezi kuwa imara. Japo wengi huwa tunajitia moyo kwamba Mahusiano sio uchumi, sio hivyo, lakini ukizingatia uchumi una chachu kubwa sana kwenye mahusiano. Yeah.
Na hapo tunazungumzia mahusiano ama ndoa?
Mahusiano ni tofauti na ndoa. Japo ndoa haiwezi kuwa ndoa kabla ya mahusiano. Kwa hiyo lazima tuanze mahusiano afu ndo tuje kwenye ndoa. Yeah.
Unazungumziaje swala la kuhudumiana kwenye mahusiano, mwanamke kumhudumia mwanaume ama mwanaume kumhudumia mwanamke? Unalizungumziaje hilo swala?
Mwanamke kumhudumia mwanaume na mwanamke na mwanaume kumhudumia mwanamke. Lazima kwanza kila mtu atambue wajibu wake afu ndipo amhudumie mwenzie, kwa sababu jukumu la kumhudumia mtu mwingine hilo limewekwa kwa mwanaume kumhudumia mwanamke, lakini ikiwa kama mwanamke ana uwezo kuliko mwanaume, pia ni jukumu la kumhudumia mwanaume, kwa sababu mama anabaki kama mlezi na baba anabaki kama mhudumu. Kwa hiyo ukiangalia katika malezi ni mmoja ya kitu ambacho kinaingiliana pia katika uhudumu. Kwa hiyo kama ikitokea mmoja anaweza kumhudumia mwingine, sio kosa, anaweza tu akamhudumia bila shida.
Okay. Kwa uzoefu wako pengine, kwa ulivyoona, kwa kipindi ambacho umepita hapa katikati, heshima ya mwanamke kwa mwanaume huwa inategemea pesa pekee ama kuna vitu vingine ambavyo mwanaume akiwa navyo vinaweza vikaongeza heshima yake?
Heshima ya mwanamke kwa mwanaume, kwanza mwanaume anatakiwa ajue heshima ya mwanamke wake ni ipi, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anaheshimika kwa sababu nyingi ambazo labda naweza nikazungumza chache. Kwa sababu unaposema mwanamke, mwanamke ndiye amebeba jukumu lote la malezi. Kwa hiyo na siku zote malezi ndo shina la kusaidia watu kuwa katika msingi bora. Kwa mfano, jukumu la mwanamke linaweza likawa kubwa kwa kiasi fulani na jukumu la mwanaume pia linaweza likawa kubwa kwa kiasi fulani. Labda nizungumzie kwa upande wa mwanamke. Mwanamke anapata muda mwingi sana kulea familia na mwanaume ana muda mwingi pia kuitunza familia. Kwa hiyo ni muhimu kwamba kwa kila mwanamke na kwa kila mwanaume kuijua nafasi yake katika mahusiano au katika ndoa. Yeah.
Na pengine kwa ambavyo wewe una research na umetafiti maeneo mengi sana, ni vitu gani hasa ambavyo vinawafanya wanaohusiana ama waliopo kwenye mahusiano kugombana kila wakati na kuumia kila wakati?
Moja ya vitu ambavyo vinapelekea sana kwenye mahusiano ya ndoa au yoyote kuharibika. Unajua tatizo la, kuna kitu ambacho nilikizungumza mwanzo kwamba unakuta watu wengi wanaingia kwenye mahusiano bila kujua wanaingia kwenye mahusiano ambayo, yani kwanza lazima uelewe mahusiano ni taasisi ambayo hiyo taasisi sio ya kwenu nyie tu wawili, inahusiana na jamii na familia zinazowazunguka. Sasa kama umeingia kwenye maisha ya ndoa au maisha ya mahusiano kwa kutegemea kwamba utakuwa na kile unachokitazamia kichwani kwamba mimi nitakuwa na huyu tu bila kufikiria watu wengine, hicho ni kitu ambacho kinaweza kikakugharimu kwenye mahusiano yoyote. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapoingia kwenye mahusiano naingia kwenye taasisi ambayo inanijumuisha mimi na mwenza wangu na watu wengine. Sasa kinachofelisha mara nyingi ndio hicho kwamba wengi wanaingia kwenye mfumo wa ndoa au kwenye mfumo wa mahusiano bila kujua kwamba mfumo wa ndoa, mfumo wa mahusiano ni taasisi ambayo inajumuisha sio watu wawili, ni watu tofauti tofauti. Yeah.
Kwa namna ambavyo ulibaini mahusiano yako na baada ya kuingia kwenye ndoa, uligundua tofauti gani hasa kwa mwanamke, hasa za kitabia, kabla na baada ya kuwa naye kwenye ndoa?
Tabia zipo nyingi tofauti tofauti. Kwa mfano unapokuwa kwenye mahusiano yale ambayo mnakuwa mpo wawili tu, labda kama mapenzi fulani hivi ambayo mnakuwa mmekutana na mmetongozana na mmekubaliana kuishi wawili kabla ya watu wengine kimahusiano. Kunakuwa kuna vitabia fulani hivi ambavyo vinakuwepo kwa kila mtu, kwa sababu kila mtu anakuwa anajihisi yuko huru kufanya kila anachokitaka. Lakini mnapoingia kwenye mahusiano ya ndoa, hapo ndipo mnapoianza taasisi ile ambayo nilisema kwamba kuna jamii, kuna ndugu, kuna familia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta utofauti upo kwa sababu zile tabia za mwanzo ukiwa huru zinapotea, kwa sababu tayari sasa upo kwenye taasisi nyingine tofauti na ile uliokuwa nayo mwanzo. Yeah.
Na ni tabia gani hasa ambazo zilikushangaza kidogo, ama kitu gani hasa ulihisi kama kimebadilika kutoka kwenye mahusiano mpaka kwenye ndoa, ambacho kwenye ndoa ulitegemea kukiona lakini haukukiona tena?
Kuna vitu vingi vinatokea sana hasa unapoingia kwenye ndoa. Yaani mojawapo Uhuru unapungua kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kama ulikuwa una uwezo wa kufanya kitu mwenyewe bila kumshirikisha mwenza wako, ulikuwa una uwezo wa kufanya kwa sababu muda ule ulikuwa katika free. Lakini sasa unapokuwa kwenye ndoa tayari unakuwa huna chochote ambacho unaweza kufanya bila kumshirikisha mwenzio. Kwa hiyo ule uhuru unapungua kwa kiasi kikubwa kwamba huwezi kufanya maamuzi yako peke yako. Lazima umshirikishe na mwenza wako. Hiyo ni mojawapo ambayo inachangia kupoteza uhuru ambao ulikuwa nao mwanzo. Yeah.
Vitu gani hasa ambavyo mwanamke huwa anaigiza kabla ya ndoa na pengine mara baada ya kuwa kwenye ndoa vinaanza kuonekana kwa uhalisia?
Unajua mahusiano ya kiuchumba yale huwa nayaita kwamba kila mtu anakuwa katika utafutaji. Sasa utafutaji nikiwa na maana kwamba sina maana kwamba natafuta pesa. Labda utafutaji upo aina nyingi tofauti tofauti. Kuna mwingine anatafuta jinsi gani umpende. Kwa hiyo na kama unavyojua kutafuta namna gani mtu akupende lazima kuna njia nyingi unazipitia ili mtu ashawishike na mpaka akupende na afikie hatua ya kukuoa. Kwa hiyo au kuoa au kuoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo huwa vinabadilika baada ya kuwa umeshamuoa au baada ya kuwa yeye ameshakuoa, labda tufanye kwa mwanamke, si ndio? Ni kwamba mnapokuwa kwenye mahusiano kuna tabia zingine ambazo huwezi kuzionyesha kwa sababu unahofia kwamba nikizionyesha kabla naweza nikakosa bahati ya kumuoa au bahati ya kuolewa, unaona? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima ufiche ambavyo baadaye ukiingia kwenye ndoa vinahitaji muda, kama muda uliotumia mwanzo kumapproach yule mtu na kukaa naye, basi unatakiwa pia utumie muda huo huo ambao uliotumia kwenye mahusiano kuhakikisha unamweka sawa katika vitu ambavyo labda ulikuwa umemficha. Kwa hiyo sio jambo tu la ghafla tu unaweza kumwambia ukamuonyesha mtu kwamba mimi nilikuwa na tabia moja mbili tatu. Kwa hiyo tunahitaji muda akuelewe kama ambavyo alikuelewa mwanzo. Yeah.
Mwanamke uliye naye sasa hivi, ni nini hasa kisingekuwepo usingekubali kuwa naye sasa hivi? Ama ni mazingira yapi usingejiridhisha nayo usingekubali kuwa naye sasa hivi?
Mwanamke niliye naye sasa hivi, cha kwanza mwanamke wangu labda ambacho labda asingekuwa nacho au nisingekuwa nacho mimi.
Ni kitu gani ambacho kama kisingekuwepo kwake usingekuwa naye sasa hivi, ungekuwa na mtu mwingine?
Kwa mfano kama angekuwa hana utulivu, yani angekuwa ni mtu mwenye roho ya mahangaiko, nafikiri hiyo pia ingepelekea mimi kutokuwa naye, kwa sababu mimi huwa sipendi mwanamke mwenye mahangaiko, yani leo yuko huku yuko kule. Napenda mwanamke anayejisimamia, anayejiheshimu, anayetambua wajibu wake kwangu ni upi. Hilo ndo la muhimu zaidi. Yeah.
Okay, ukiachana na hilo, wadau wanaokupenda na wanaokufuatilia tangu ile video ya kwanza, wategemee nini hasa kimafanikio mwakani tunapoenda kuanza 2025, tutakaporejea tena, wategemee surprise zipi hasa ambazo utakuwa umeziongeza kwenye maisha yako?
Wategemee kwamba nitafanya vitu ambavyo vitakuwa tofauti kidogo na mwaka huu, kwa sababu mwaka huu nataka kufanya, mwakani nataka kufanya vitu tofauti na mwaka huu, kwa sababu kila mwaka lazima ujitathmini umefanya nini. Kwa hiyo mwaka huu kidogo nimefanya pale ambapo Mungu ameniwezesha, lakini natamani kama Mungu akiniwezesha mwakani nifanye zaidi ya hapa nilipofikia, kwa sababu hayo ndio matarajio ya kila mtu hasa anapomaliza mwaka.
Na mwaka unapoanza, mwanzoni mwa mwaka, huwa vitu gani huwa hupendi kuvifanya ambavyo vinakusaidia kwenda na usalama na kupata mafanikio makubwa ndani ya mwaka husika?
Moja ya vitu ambavyo huwa sipendi kuvifanya ni kuingiza matumizi yasiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo unapoanza mwaka nahitaji kuwa makini sana. Unajua unapoanza mwaka ni kama unajenga nyumba. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaweka msingi imara ambao utakusaidia baadaye utakapofika mbele ili uweze kukusaidia katika nyanja nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mwanzo wa mwaka ni mwanzo wa kujenga msingi, na mwisho wa mwaka ni mwisho wa matunda sasa wa mwaka ulioanza.
Okay. Kuna tabia ambayo imezuka sasa hivi, mwisho wa mwaka watu wanakuwa wanahisi kama ni maybe dunia inaenda mwisho ama kuna kitu kinakamilika. Kuna namna ambavyo wanakuwa wanatumia hata pesa, matumizi ya pesa, namna ambavyo wanaspendi, tabia zao inakuwa ni tofauti kabisa. Kitu gani hasa unaweza kumshauri mtu anayetutazama hivi sasa, hasa kijana ambaye anapambania ndoto zake, hizi siku 10 za mwisho wa mwaka 2024, unamwambia nini, afanye nini ili aanze 2025 kwa kishindo na kwa mafanikio makubwa?
Moja ya kitu ambacho napenda kumshauri ni kwamba lazima aangalie mwanzo wa mwaka ulioanza mwaka huu na unapoelekea kuisha amefanya nini. Lakini pia kama kuna matumizi ambayo yalikuwa lazima aliyafanya ambayo yaliweza kumrudisha nyuma, Achane nayo. Lakini pia kitu kingine, apunguze uhuru ambao ulikuwa nao ambao ulipelekea yeye kurudi nyuma. Mwanzo wa mwaka unapoenda kuanza, ajitahidi kuwa tofauti na ule mwaka ambao unaisha. Yaani naweza nikasema kwamba kwenye maisha, kama kwenye interview iliyopita nilisema kwamba tamani kuigwa, nikiwa na maana kwamba kama mwaka huu huna kitu ambacho kinaweza kikafanya watu wakuige, basi tamani mwakani ufanye kitu ambacho kinaweza kikafanya watu wakuige.